بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa alihi الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك.
اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول
يقول الله سبحانه وتعالى:
قوة إلا بك.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا
يقول الله سبحانه وتعالى:
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا.
صدق الله العلي العظيم. Jana tulianza msingi mwingine wa kimaadili, nao ni msingi unaotuelezea sifa za maadili ya Qur'ani, kwa sababu maadili tunaoyazungumza sisi hapa ni maadili yanayotoka kwenye Qur'ani, na tukanena kwamba wanazuoni wametaja misingi mingi. Katika kufuatilia kwangu nimepata takriban 14. Kuna waliotaja mitano, wako wengine wametaja minane, wako kila mmoja kwa hisabu yake. Ukiitanganya waweza kupata karibu misingi 14 au 15. Jana tulizungumzia msingi wa kwanza na wa pili, ambao msingi wa kwanza tuliuita au sifa ya kwanza Arrabbania, na tukanena neno Arrabbania limetokamana na neno Arrabu. Kama ukinena Arrahmania, Arrahimia, Aljabbaria, yani zarudi kwenye majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na maana ya Rabbania tulinena ni akhlaqi za kimungu, na maana ya akhlaqi za kimungu yani rabbaniyatul masdari wal ghaya, zatoka kwa Mungu na za mlenga Mungu. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Twafanya tabia hizi kwa sababu Mungu ametaka tufanye. Lengo la kufanya ni kwa sababu twataka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sifa ya pili tukaizungumza jana ni ashumulu watakamul, ni sifa ya kutanganya, na hii ni sifa ambayo peke yake anayoiweza ni Muumba. Mwanadamu hawezi kumfahamu mwanadamu mwenzake kwa kila pembe zake. Huenda tukamfanyia jambo tukiamini kwamba twamsaidia, lakini kwa kutoona kwetu tukaenda tukamdhuru. Kwa hivyo akhlaqi za Kiislamu katika sifa yake moya ni tabia za kutanganya na kujaza kila pembe. Na hii ndio utaipata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliponena, inna linafsika alayka haqqa wa li ahlika alayka haqqa wa li rabbika alayka haqqa Fa'ati kulla dhi haqqin haqqa. Hii hadithi yastahiki iandikwe kwa wino wa dhahabu, na lau utaiweka mbele ya mato yako iwe ni mwongozo wa maisha yako kila siku. Ukiweza kuifahamu utatekeleza Uislamu kikamilifu kwa hadithi hii moja tu. Angalia Mtume akwambia, inna linafsika alaika haqa, nafsi yako ina haki juu yako. Tumbo lako, kichwa chako, akili yako, mikono yako, maguu yako, zote hizi zina haki juu yako. Mato yape haki yake, tumbo ulipe haki yake, tupu uipe haki yake, akili uipe haki yake. Inna linafsika alaika haqa, iweke kando. Wa inna liahlika alaika haqa, na watu wako wana haki yao. Watu wako, neno ahli laanza kwenye mkeo, wanao, watoto wako, mke wako, na kama mwa mathna, wake zako, familia yako, babako, mamako, wakwe wazako, wana haki juu yako. Ya pili hiyo. Tatu, wa inna lirabbika alaika haqa, na Mola wako ana haki juu yako. Haki ngapi hizo? Tatu. Haki ya nafsi yako, haki ya ahli zako, jamaa zako, na haki ya nani? Ya Mola wako. Sasa angalia Mtume alivyomaliza hadithi, anena fa'ati kulla dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki haki yake, mpe kila mwenye haki haki yake, usimnyime yoyote katika hizi nafasi tatu haki yake kwa mantiki yoyote. Kuna watu nyumbani wankuliwa mawalii na wake zao, kwa sababu ye Muislamu sana. Simandia ule shekhe mmoja mwenye kunena hupanda kitandani na majoho na tasbihi. Makosa kufahamu Uislamu. Leo kwetu imekuwa kuonekana kustarehe kwa halali ni kinyume cha dini. Wewe ala jaribu tu, hususan ukionekana ni mtu wa shekhe shekhe yao kama sisi yao. Jamaa mara wamekuona kule fisharizi, mfano tukuuzie maiskrimu nini, utasikia ustadhi nawe umo. Unajua haya masuala yatoka kwa sababu kuna concept fulani tumemezwa nazo. Lakini sisi ajabu huketi msikitini tukanena hadithi hata hadithi zingine zina mushkil, wengine wazikubali, wengine wazipinga. Tunakwambia Mtume alifanya mashindano na Bibi Aisha, sio? Mtume ashapewa utume, akaenda kama mkuu wa mke akamwambia ndo tushindane mbio, nani atamshinda mwendani wake? Mbali na mjadala wa kihistoria, kuna baadhi ya wanazuoni waikubali hadithi hii, kuna wengine, lakini tuitukue kwa maana yake pana. Kisha sisi ukimuona ustadhi ufuetene na mkewe barabarani usiku ni mushkili, mpaka wakukosesha haki ya nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ina haki. Si wewe tu bwana mwenye haki ya kustarehe utoke na mkeo out, utembee naye uone raha ndani ya mipaka ya heshima za nini, za Kiislamu. Ndio utaziona nyumba zalipuka.
Yana tumeambiwa hizo stress na hizo dhiki, watu wabana tu, wabana tu. Ama mwanamke kwamba yeye ni walii kutoka akiamka asubuhi uende matanga na taibala asmai na nini, hana wakati wa kumshughulikia mumewe kwa sababu yeye ni walii. Makosa. Tena nataka kuambia kitu kimoja. Kuna hadithi za walani wanawake ambao wamewawata waume zao na matamaniwa hawakuweza kuyatekeleza matamaniwa yao, walaaniwa na malaika usiku kucha. Ha, lakini yeye enda huyo, kuna uradi hiyo. Ikiwa babako na mamako alokuzaa kuna zaidi ya hao baada ya Mungu, huna ruhusa ya kwenda kwao ikiwa ni kinyume cha idhini ya mumewe. Kuna lipi lingine? Mujarradi wa kuolewa, taa yako iko kwa nani? Haiko tena kwa babako na mamako. Ah, wewe ndio matangano, ndio kutemeza wajibu. Nini wajibu uliotoa wapi? Nifahamuni vizuri, sipingi mambo haya mimi, lakini huenda yakazidi mpaka ukauliza wewe, huyu fulani kweli ana time na mumewe? Na mara nyingine ukauliza mwanamume pia, huyu fulani, huyu ustadhi, huyu walimu mkubwa, huyu ana time na mkewe? Kisha mwasababisha matatizo ndani ya majumba, kukapatikana mpaka khiana, waliyadhu billah. Kisingizio ni uwalii wa Mwenyezi Mungu. Ndio inna linafsika alaika, nafsi yako ipe haki yake kwenye halali, una uwezo ipe, bora usitoke kwenye mipaka ya nini, ya halali. Wa inna li ahlika, na watu wako, mkeo, wanao, wape haki zao, tenga wakati na wao, wastareheshe kwa kadri yako, hata kama nkununulia kisahani cha chipsi, si lazima ukenda auti na wao ukiwatukua wende ukatumia maelfu ya senti. Unaambia lakini ustadh, si hatuna, banunulie hata kama kisahani cha chipsi, watanganye bao. Lengo lao si chakula tu peke yao, lengo lao siku ile ni wametoka nde, wameketi na babao, wameonekana na wao wako hoteli. Hizi zitu kisaikolojia zina athari kubwa jamanini. Watakwenda kutamani, watakwenda kuharibiwa kwa sababu ya kutumiwa advantage ya mambo wanaoyatamani ambao wewe huwezi kuwafanyia. Wataharibiwa, watapatikana watu wajuao kuzitumia opportunities kwa shilingi 20 na 30 wawaharibu vijana. Inna li ahlika alaika haqa, kisha wa inna li rabbika, na Mola wako ana haki. Na time ya swala na time ya dua nini? Ni dua. Na time ya ibada ni nini? Ni ibada. Gawanya. Bali ya Mtume kwambia fa'ati kulla dhi haqqin haqa. Hiyo ndio tunaweza kusema sifa ya akhlaqi za Kiislamu ni hizo, zaweza kugawanya kila mtu kumpa haki yake, kila mahala ukakiweka kitu chake. Sifa ya tatu, salihatun likulli zamanin wa makan, athubutu wa dawam. Akhlaqi za Kiqurani, maadili ya Kiqurani ni maadili yamezowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yatabaki kuwa ni maadili ya sawa mpaka siku ya Kiyama. Hakuna siku maadili yale yatakuwa yamepitiwa na wakati, na nitakuja mbele kuizungumza nadharia ya Magharibi kwamba tabia hupitiwa na wakati. Tabia hazipitiwi na wakati. Mila na ada na dasturi hupitiwa na wakati, msitanganye. Adabu za ada na adabu, na ndio zile alizozizungumza hadithi inayonasibishwa kwa Imam Ali. Alikuwa hazungumzi misingi ya maadili, Azungumza adabu za ada na dasturi, akiwaambia musiwaleeni vijana zenu kama mulivyolelewa nyinyi, kwa sababu kila wakati una mambo. Kuvaa nguo aina fulani ni adabu za kiada, si misingi ya kimaadili. Kwa hivyo yaweza kubadilika. Kofia si akhlaqi za Kiislamu, ni madhihirisho ya ada za kiakhlaqi za Kiislamu. Kanzu si akhlaqi za Kiislamu, ni madhihirisho. Nifahamu ni vizuri. Kwa hivyo yaweza kufika wakati watu hawavai tena kanzu. Usiniambie lakini maadili hubadilika, mbona umeona hawavai tena kanzu? Hayo si maadili ninayozungumza mimi. Maadili ninayozungumza mimi ni uadilifu. Niambie lini uadilifu utabadilika, utakuwa si mzuri? Uaminifu, ukweli, ihsani, kutendea wema wazazi, kuishi na watu kwa uzuri, ashiruhunna bil maarufi, hisabu hizo. Haya ndio maadili. Hakuna wakati yatakuwa kinyume maadili haya, hakuna, na yatabaki milele ila yaumil qiyama. Hiyo ni katika sifa moja. Sifa nyingine ya maadili ya Qur'ani, na haya yarudi hapa, asema athabatu fil mabadi walmuruna fi tatbiqat. Tuliani katiti hapa mahala mpagumu, pana elimu lakini pana umuhimu sana tupafahamu. Nimewaambia maadili ya Kiqur'ani ni maadili ya milele, hayabadiliki. Msingi huu wataka kukwambia maadili yenyewe kimsingi hayabadiliki, lakini yaweza kuwa flex katika kutekelezwa, kukafanyiwa kidogo adjustment. Lakini wakati tukifanya adjustment hatubadilishi maadili, twa kontroli tabia kwa tabia kubwa yake zaidi. Tuko kwenye fremu ya yale yale maadili, na hapa ndipo mahala tunapopishana na wa Magharibi. Tawapa mfano mmoja katika akhlaqi za Kiislamu ni kunena ukweli. Ama nimekosa? Kunu maa qulil haqa wa in kana, sio? Kwa hivyo kusema ukweli ni akhlaqi, ni khuluqi ya Kiislamu, lakini kuna wakati waweza usiseme ukweli, si kwa sababu ukweli umebadilika si tabia tena, ni kwa sababu pahala pale pakitekelezwa ukweli patasababisha madhara makubwa kuliko ukweli wenyewe. Sijui umenielewa vizuri sana. Mathalan, wewe ni rafiki yake mtu, rafiki yako huyo mtu nyumbani ametuhumiwa ameoa mke wa pili, na mwana ndani ya nyumba akuamini wewe, pamoja na kwamba ni rafiki yake mumewe, akuamini, pengine ni ustadhi ni nini, na wewe habari zile waziua. Umeamkuliwa nyumbani, sasa nataka unambie ukweli, mimi nakuamini wewe, fulani ameoa ama hakuoa? Ha? Sasa hapa wewe ukinena ukweli, matokeo yake utabaki ni ukweli na ni mzuri, sijakwambia umebadilika umekuwa ni mbaya, lakini ukweli ule matokeo yake na athari zake ni kubwa, zitasababisha kuvunda msingi mwingine wa Kiislamu ambao ni muhimu zaidi kuliko kama kulinda familia. Wewe pale utaona kuna wana pale, Na neno langu moya tu bas kwisha kila kitu, kutakuwa banu wama sio saru wama rajau sio neno yao au si mandi ya mamangu Allah yarhamha, nena kutakuwa kubitu kama kubita alladhina, sio kutapoteanwa yani. Sasa pale itakubidi unene, usinene ukweli, sio unene urongo. Wajua kuna tofauti ya kunena, kutonena ukweli na kunena urongo. Kuna hali tatu: kuna kunena ukweli, kuna na kunena urongo, na kuna na kutonena ukweli. Siyui ukatumia tauria. Imam Shafi aiita nini? Tauria. Siyui ha? No comment, siyui habari hizo. Na hiyo ndio baadhi ya madhahabu ya kuwa takia. Wajua twakhtalifiana maneno tumaina, lakini sute hufanya mambo mamoya mara nyingine, kwa sababu maana ya takia ni nini? Takia ni kufanya kitu kinyume cha msingi kwa kulinda msingi mwingine, na ukweli wowote ukiwa kutounena utasababisha madhara, lazima uinene. Kuna kijana, kuna mwizi katika mui ametia hasara watu wengi, na umemuona na umeulizwa na serikali utoa ushahidi, na wajua kutoa ushahidi utamdhuru, lakini kuwata kutoa ushahidi madhara yake kwa jamii, hapo tutakwambia lazima unene ukweli hata kama kuna madhara. Na hapo ndipo kumeteremka zile aya za kulani watu wenye kusita nini ushahidi, kwa sababu kutoutoa ushahidi kwako kutasababisha madhara kwa nini? Kwa mujtama. Haya si masala personal ya mume na mke. Waweza kusema niko tayari kuwa shahidi na siko tayari, si lazima. Watu ndiani umewaona wamerushiana makofi, wametukanana, wamepekana kotini, ule mmoja amenena tena, aliponitukana fulani alikuwa waweza kunena la, mimi sitaki kutoa ushahidi, si lazima, kwa sababu ni individual issue, haina impact yoyote kwa nini? Kwa jamii. Lakini katika mambo ambayo yanaweza kudhuru jamii, huna uamuzi kukataa kutoa ushahidi, na ziko aya za Qur'ani mkizisoma. Kwa hivyo mmenielewa. Kwa hivyo msingi wa ukweli unabaki ni msingi wa maadili, haubadiliki, lakini unakuwa flex mahala fulani, unabidi uadjust wakati inapokuwa ukitumika utasababisha madhara makubwa kuliko ukweli wenyewe. Na ndio utakuta wanazuoni wamehalalisha kunena urongo, wao hunena hivyo sehemu fulani, kupatanisha watu huteta tabana, usitoke kwenda ukanena urongo ukafanya ni soko ya urongo. Jamanini, unene urongo kwa kadiri ya kufikia kwenye lengo, usiete na zichumbari na podini, awali tu. Ndio na nimewahi kusikia wazee wakinukuu kuhusu kwa Al-Allama Said Ali Badawi katika kupatanisha mume na mke. Wakati huo kama Muhammad alikuweko hapa, Muhammad Abdul Qadir hako, babake Abdul Qadir alipokuwa na duka pale, ilikuwa alikenda akikopesha pale, akitukua mara nyingine leso, akitukua saa, akenda akimpekea mwanamke akimwambia, mmepewa na ule mumeo kwa zawadi zake, msamehe. Na pengine ametiwa kati kufanya nini? Kusamehesha, kusuluhisha. Akitoa cha mfukoni akisingizia amepewa na ule mwanamume, na ruhu zikilainika akiwarudisha, kisha kumwambia usinene, mmezotoa mimi si wewe. Almuhimu amefanya nini? Ameweza kuwaita watu pamoja. Kwa hivyo nakusudia mambo haya, sikusudiwe ndo ukazue urongo usiokuwa na misingi.
Waweza ukaenda ukamwambia mwanamke, nimemuona mtu wako bana hana raha bana. Mwanamke apenda ile ana yake aione, sio hana raha bana. Upita kikutaya, ingawa uitizie jeuri, lakini akipata makawanda huwa saa zote ukutaya wewe. No. Sasa ukazipiga sindano za kulainisha, ukazipiga sindano kukilainika, ukaunganisha, sio? Ala kulli hal, nafikiri mmenielewa sasa hivi. Kwa hivyo katika sifa moja ya maadili ya Kiislamu ni kujua namna ya kulinda misingi, lakini na kujua namna ya kuadjust. Na ni masuala mingi huya hapa, sitaki nipige mifano mingi. Kama mfano wa kusamehe, tasikia watu kwambia Mungu asema msameheni mwenye kukosea. Mtu huyo kwambia lakini fulani mimi nikimsamehe huzidi. Wewe hujaelewa, adjust hapo. Msingi ni akukoseao msamehe, lakini ikiwa msamaha utasaidia kuleta nini? Maisha mema. Ikiwa kuna mtu kila ukimsamehe yeye huzidi kuona wewe humcha na huzidi kukupanda yula kitwa, hapo hoyo msamaha haufanyi nini? Haumfai, si dawa kwake. Huyo dawa kwake ni nini? Ni kofi. Kwa adjust hapo. Haimaanishi kwamba msamaha umebadilika umekuwa ni muovu. Msamaha wabaki ni mzuri ikiwa mwenye kufanyiwa msamaha ajua maana ya uzuri wa msamaha. Ikiwa mwenye kufanyiwa msamaha hafanyi. Swala lingine nimeulizwa yuzi pia hapa darasani, sisi tu mstadhi umetuambia Ramadhani kuunga uzao, lakini kuna watu ukienda kuunga uzao utatoka na maudhiko. Hapo ndipo pataka uhodari. Lengo la kuunga uzao ni nini? Ni kuleta mahusiano mema. Ikiwa kwenda kwako kutasababisha mahusiano yasiwe mema, hoi mwatile mbali. Sijui mmenifahamu jamanini? Maanake kuna watu huwa kama waishe nadhiri huzengea sababu ya kuteta. Akianka asubuhi yeye huzengea wapi yeo tutateta. Kwa hivyo kwenda kumwangalia yeye huwa ndo chanzo cha kuanza nini? Kuteta. Usende. Sijui mmenielewa jamani. Sasa maadili yote maweza kuyaita kwenye msingi hunu. Misingi inabaki ni misingi, wakati wa utekelezaji ground pia ikubali kutekelezwa yale maadili. Kama ground haikubali basi kuyatekeleza. Na inshallah mbeleni pengine tutataja mifano mingi. Nitatosheka leo na mfano wa kuunga uzao, mfano wa kusamehe, mfano wa kutoa pia. Kuna watu kiwasaidia hawasaidiki, huwaziisha, sio? Kuna watu kiwasaidia husaidika. Kwa hivyo si kila msaada unaleta nini natija kwenye maisha. Msingi mwingine au sifa nyingine, hizo ni sifa natumai tano tumemaliza. Katika sifa zinazotofautisha akhlaqi za Kiislamu ni Mwenyezi Mungu amezifungamanisha na itikadi yako na ibada, kinyume na watu wengine. Leo yule asokuwa Muislamu au asokuwa na dini anapo practice zile tabia mzuri, mfano si twanena wazungu watu wa ahadi, wazungu watu wa time. Tunapoketi tukawauliza, unapotekeleza hii tabia ya ahadi, msukumo unaokusukuma kuitekeleza tabia hii ni nini? Hana jibu isipokuwa ni maslaha. Maslaha kwa maana pana zaidi, si maslaha ya pale pale. Na ndio juzi niliwapigia mifano, tumeishi huku, wakiwa wao wana haja na wewe kwa sababu ya security yao, watakufanya jirani mzuri. Siku akimaliza haja yake hata kukujua hakujui, ule ule tumnenao ana ahadi, hawezi kukujua tena, sababu ashamaliza mahitaji yake kwako. Wakati umemtukua kama tua, wewe uko kwenye lile jahazi na umesafiri naye baharini siku 4-5, Ajua security yake iko kwa nani? Iko kwenu nyinyi pale. Pale atakuwa mtu mzuri sana. Lakini yule yule siku utakao kwenda kupambana naye kwao, wewe pengine alikusimamisha ndiani, hayuindia, ukaata kazi zako zote ukaenda kumpeka kwa sababu ni mzungu. Lakini yeye hatakusimama kukupokea habari akiwa kwao, aweza kuwa hana time ya kusimama kwako, kwa sababu hana haja tena na wewe. Manaelewa vizuri sana. Kwa hivyo akhlaqi zikibaki ni akhlaqi, hazina background ya kifilosofi njema, ni akhlaqi ambazo hazina dhamana. Na ndio utaona katika Uislamu dhamana kubwa ya akhlaq ni zimefungamanishwa na itikadi na ibada. Halasomani hii hadithi mumeihifadhi nyote, kila alopitia madrasa hata chuoni. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Tabia ya kukirimu wageni ni katika tabia mzuri, si mila zile kwetu, zina mizizi ya nini? Ya Kiislamu, kukirimu wageni. Lakini yale Mwenyezi Mungu hakuanza, au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza hadithi akanena akrimu dhuyufa, ingetosha. Au katika tabia mzuri ni kuwa, kwa nini ameanza na kuamini Mungu na siku ya Kiyama? Man kana yu'minu, ina alaka gani imani ya kumwamini Mungu na kumkirimu mgeni? Asitoshe, hakunena man kana yu'min billahi peke yake, na ukiwa uamini siku ya Kiyama, basi mkirimu mgeni wako. Yani iwe kumkirimu mgeni kwako, msukumo wako ni itikadi yako ya Mungu na akhira, na itikadi yako haibadiliki, tabia zako hazitabadilika kwa kubadilika watu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayeamini Mungu na siku ya Kiyama na nene mambo mazuri, na kama huna la kunena nyamaa. Yani control ya ulimi, usiporopokwe ropokwe ovyo, kwa sababu matatizo mingi katika jamii nkunena bila ya nidhamu. Sababu wakati ukikosa la kunena utanukuu habari za watu, ukinukuu habari za watu utaleta nini? Migongano ovyo ovyo, umbea utaanda hapo, udaku utaanda hapo. Lakini angalia, Mtume ataka kukueleza tabia ndogo katika tabia ya ulimi, tabia ya kunyamaa tu, aifungamanisha na nini? Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Na ziko nyingi hizi hadithi, mpaka jirani, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, aishi vizuri na jirani yake. Nafikiri mmenielewa. Kwa hivyo tabia zetu ni lazima zirudi kwenye itikadi yetu. Itikadi yetu, Mwenyezi Mungu amemuheshimu mwanadamu na amemtukuza ye mwenyewe alomuumba. Kuna zaidi yake? Ha? Vana mmewazaa mimi, mmewayea mimi, mmewalisha mimi, wamenikosea mimi, nimewasamehe, wewe ukuudhini? Ha? Nawapa mfano ule kafiri ambao si tunataka kumdharau, alomuumba ni nani? Ha? Ni mimi ama Mungu? Anayemlisha ni nani? Ni Mungu. Anayempa oksijeni ni nani? Ikiwa ye mwenyewe ayua ule ni kafiri na hamwamini na hajamwangamiza, wewe la kuhusu nini? Sijui mnielewa nalenga wapi jamani?
Ikiwa yeye mwenyewe asema hata anikanushao mimi kwa ubinadamu wake mimi nimemtukuza, muheshimuni ubinadamu wake. Wewe wataka kufanya nini? Walaqad karramna bani Adam. Hakunena muslimina, hakunena mu'minina, amenena nani? Ndio yale nilowaambia, hata maiti ya kikafiri huruhusiwi kuichoma, ile swala la yuzi, kwa sababu ina hishma. Hata jihadi mkipigana akauawa kafiri, akishakuuawa hakuna ruhusa ya kuvundia heshima mwili wake, awe Abu Jahli, hakuna ruhusa. Na yale yanayofanywa yeo na baadhi ya magengi hayaakilishi Uislamu. Sharti tujuane vizuri sana. Usi inshallah awe Trump awe Firauni, shamuua basi. Nimewatolea kiswa hiki mara kwa mara mimi kwenye zita za Khandak. Baada ya kufunguliwa lile Khandak, ule komando mkubwa aliruka, lile kafiri kubwa lile Amru bin Abdi Wud, akaunena, nani atakao kwenda peponi ni mpeke ya Muhammad, sio umenena hao wakifa watakwenda peponi, anietea. Kwa ufupi nisiwarefushie. Imam Ali akatoka kupambana naye, akamwangalia akamwambia, wewe mwane nani? Akamwambia Abu Talib. Akamwambia na una haya kupiga nawe, wewe babako ndo rika langu, si wewe. Kumteza yani. Na Imam Ali akamwambia, na mimi naona haya kupigana na wewe kizere kama wewe, yani. Mimi nataka kijana yani sasa, kwa sababu zita si miaka mingi, kila ukiwa kijana ndio advantage. Wakaingia kwenye zita, akamuua le bwana kwa uve madhahabu mahariri, jikomando la Kiarabu. Akaondoka akaenda zake. Masahaba wakamuuliza, ya Ali, ukimuua haki yako wewe, ule uliomuua wewe, ile ni ghanima yako. Ghanima unaona ngawira, sio? Akasema la, ule bwana kwao hutukuzwa, si heshima arudi kwao na mwili hauna yale mapambo. Anambia innahu sayyidun fi qaumi, ule kwao ni bwana, na wata arudi kwa hadhi yake, maiti yake irudi kwa hadhi. Ilipofika habari kwa ukhti yake ule bwana Amru, aliuliza waman qatalu, alipoambiwa ndugu wameuawa, akasema si muhimu, mwanzo nitakujua man qatalahu, nani alomuua. Akaambiwa Ali bin Abi Talib. Akateka akanena kufun lahu, ameuawa na kufu yake. Katabasamu, sema lilopoza msiba wangu ni alomuua ni saizi yake, yani wote ni mabwana, unaelewa? Na ndio katika wasia ametaguliwa kuwa ni khalifa, akamtukua bwana aitwa Malikul Ashtar katika wanafunzi wake, akampa gavana wa Masri. Ule Malik alipopekwa Masri akamwambia Imam Ali, nitaongoza hii. Akamwambia nitakufundisha namna ya kuongoza. Ndio akamwandikia hiyo barua ambayo imeandikwa leo kwenye Umoja wa Mataifa. Yasemekana kama watu wataka system ya administration ya kisawasawa waisome barua hii, na nawaomba leo mkaitafute, inaitwa Ahdul Ashtar. Katika mambo aliyomwandikia Imam Ali Ashtar, sitaki kuyazungumza, inshallah Mungu akitupa nafasi kama tutaiwekea darasa pengine Ramadhani mzima tuisome ile governance, administration and governance kwa mtazamo wa Imam Ali. Alimwambia annasu sinfan ya Malik, raia wako wote ni aina mbili. Angalia sasa leo ndo ilete kwenye siasa leo. Leo raia wako ima ni mapinzani ama Imam Ali hakutumia msamiati ona. Hakuna mpinzani ukishakuwa mtawala. Ukishakuwa mtawala hakuna nini? Hakuna mpinzani. Kwa hivyo yeye hakutumia ima ni wale niunga mkono mimi ama ni wa Muawiya, kwa sababu upinzani ulikuwa nani? Ni Muawiya. Alimwambia annasu sinfani imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq, ima ni ndugu yako katika dini ama ni mfano wako katika ubinadamu, na wote wana haki juu yako. Bas Ametoka mtu hapo? Imma akhun laka fi din, ima ni nduyo katika dini, yani Muislamu mwendani wako, au shabihun laka fil khalq, au afanana na wewe kimaumbile, yani ni mwanadamu mwendani wako, na wote lazima wapate haki zao kwako kama mtawala, awe Yahudi, awe Mkristo, awe Budhi, awe huabudu sanamu, awe huabudu yua, maadamu ni raia wako lazima apate huduma. Mwanielewa nafikiri vizuri sana. Na hii ndio maana wakati tabia tutazifungamanisha na itikadi na ibada, hatuzifunga na ziswasi zetu, sababu sisi huenda kiziswasi, na kiswasi si tabia ya mtawala wa kidini. Na ndio utaona leo watu hubadilika kama zibendera. Leo mtu ule ule alikuwa ni Firauni katika Firauni wa hadhihi al-umma, mara ule ule amekuwa ni waliyu min awliyai hadhihi al-umma, mara baada ya siku tatu yule ule amerudi amekuwa ni Firaunu katika Firauni hadhihi al-umma. Hata ipelekweshi hivi maadili jamani, hayapelekeshwi kwa interest za kibinafsi. Mtu amekosana na mtu, yeye mwenyewe wana hesabu zao, ana mistake zake, hata kama amekukosea ulifanya mistake wewe mwenyewe, pengine umekwenda kuingia naye kwenye dili, hamuna mikataba, na Uislamu umekwambia uandike mikataba. Kumechafuka mbee, umekuwa namna uyathibitishao huwezi kuyathibitisha, upita ukiapa mayamini, wataka watu wote wasome Albadiri wakuunge mkono wewe. Umeelewa mambo hayo? Kupita ukishtakia watu wataka kuthibitisha fulani mdhalimu fulani, kila mmoja kwambia si hatujauona una udhalimu, amenidhulumu. Wapi? Huna any document. Wewe umekwenda kinyume na Uislamu. Uislamu wasema msifanyeni kitu bila kufanya nini? Kuandikiana. Na wataka kushawishi kila mtu kuwafahamisha fulani ni muovu. Au wewe hukuandikwa kazi, wataka kufahamisha jamii mzima kwamba mtawala ni muovu kwa sababu hakuniandika kazi mimi. Yako mifano hiyo. Yaani hatuwezi kugawanya udhalimu, uadilifu, ukweli kwa zipimo finyo za maslahi ya nani? Ya kibinafsi, na kuzifanya akhlaq. Turudi kwenye misingi ya itikadi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mwisho nimalize leo katika msingi muhimu wa akhlaqi wa Qur'ani ni kufungamanisha akhlaqi za Kiqur'ani na thawabu za akhira. Hii ya kwanza nimewambia imefungamanishwa na nini? Itikadi ya kumwamini Mungu na siku ya Kiyama, itikadi. Hapa thawabu. Na hii naomba nafsi yangu na nyinyi, tumebebwa kusema ule ukweli, tumebebwa kisawa sawa, na kuna kazi ya kurakibisha mambo madogo madogo. Lugha ya thawabu, lugha ya pepo na moto, kuna makosa mawili twayafanya katika jamii zetu. Kuna makosa ya kwanza nimewahi kuyazungumza, twatumia moto sana kutisha, mpaka twawavunda moyo waja wa Mwenyezi Mungu. Yaani twaja kwa lugha ya salbi sana, negativity sana, kiasi hata mtu akia msikitini akisikiza khutba kwa shekhe akitoka, mimi sidhani kama nitatubiwa bwana, kwa sharuti nzile. Maanake saa zote twamuonesha Muislamu kwamba wewe bado, wewe Mungu hakutaki, wewe huwezi kukubaliwa, wewe huwezi kutubiwa. Indirect, si moja kwa moja. Sasa utakuta watu wengi wakiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuja, lakini tutakuwa kama fulani sisi. Sisi tutakuwa kama masahaba. Sita, mambo hayawezekani, hata turudi zetu kwenye zigaro za banki. Sasa kuna lugha ya zitisho ya kuzidi kuliko lugha ya tamaa, ambao Kiislamu tunataka tuwachie watu tamaa zaidi kuliko kuwatisha. Tuwaoneshe mara kwa mara, hata kama umefanya nini, hata kama miaka 100 umevuta bangi, Siku moja umeamua kutubia, utakufa siku ya pili Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wape watu hope, na ndiyo Qur'ani inavyotaka. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo ndo laungamana na mada yangu, hatuzitumii lugha hizi katika miamala yetu ya kila siku. Mathalan, sisi na vijana zetu katika nidhamu za hii uitwaje ile kutuza na kupunish, sio? Kijana ukamwambia mathalan, ukifanya jambo fulani nitakupa zawadi, na kama hukufanya nitakupunish. Na si lazima punish kumpiga, yaweza kuwa ni kumnyima kitu fulani. Hatuingizi ishu za akhira katika kuzungumza na vijana, twawajenga kimaterial zaidi. Kwa nini? Zitu za kimaterial, takupa ice cream, takupa chocolate, nitakupeleka out ukale sijui nini, nitakununulia simu, nitakununulia game, nitakununulia boli. Kila mmoja kwa hobi zake. Hatuingizi ndani, ukifanya jambo hili Mwenyezi Mungu atakutia peponi, mimi nitakupa zawadi, lakini na Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Na ile lugha ya pepo tuiteremshe katika simplicity kulingana na age ya yule kijana. Usizungumze na kijana kama utoa darasa msikitini, wataka kumwambia kuna jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sasa utakwenda makosa, utakuwa pale. Zungumza naye kwa lugha kama anavyofahamu chocolate na anavyofahamu ice cream. Haumtolei darasa, ukimwambia ice cream ashafahamu. Mmenielewa jamani? Ili mapema uingize katika fikra ya mtoto wako akikulia, si hisabu tu ya dunia na hisabu ya wapi? Ya akhira, ili ajue katika kuachieve kwake yatosha kwamba yeye atabenefit wapi? Akhira. Mungu atakuridhia ukifanya hivi, Mungu ataridhika na wewe. Mungu atatupa senti, tutapata kununua skrimu nyingi. Hata ile skrimu yako iregeshe kwa nani? Kwa ndia fulani, kwa Mungu. Baba, ukifaulu, tukiinuka kusali alfajiri, Mwenyezi Mungu atatupa riziki, atatufungulia riziki. Tukipata riziki, tutapata kununua skrimu, tutapata kununua game, tutakununulia simu. Lakini wakati akiipata ile simu, ataiangalia simu yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ataanza kutengeneza maadili yake kudili na nani? Tasimama, wakati umekwisha, na nafikiri nimepiga mifano ya kutosha katika kuifahamisha fikra kama hii. Tujaribuni kuanza huku majumbani kurakibisha jamanini, ili tuweze kulelea watoto katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin. Allah.
Kisha katika mfululizo.